Naitwa Ndaza, napatikana Majengo Sokoni, natazama kipindi cha Shtuka Dodoma TV.
Naitwa Asho, kinapatikana Majengo. Natazama kipindi cha Shtuka kila Jumamosi asubuhi.
Naitwa Emi from Majengo Sokoni, natizama Shtuka ndani ya Dodoma TV kila siku ya Jumamosi.
Haya, asante sana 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 mtazamaji wa Dodoma TV. Asante kwa kuendelea kuichagua station yako nambari 1 kutoka makao makuu Dodoma, Tanzania. Hii ni Shtuka, ikiwa ni wiki nyingine tena, karibu tena na tena na tena. Tunatumai kwamba tunaendelea kuongeza wale mabalozi ambao wanaungana na sisi hapa kama kawaida katika kuendelea kupinga ukatili wa kijinsia. Lengo ni moja tu, ni katika kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunafikia ule usawa wa kijinsia, na tunategemea kwamba kupitia Shtuka kila wakati unaendelea kujifunza na unaendelea kuhakikisha kwamba na wewe ni kwa namna gani utajitolea kuwa balozi wa kuendelea kuhakikisha kwa pamoja kweli safari yetu tunakwenda kufikia huo usawa wa kijinsia. Karibu tena, ni wiki nyingine, tuko na mengi mazuri kwa ajili ya wewe kupitia vipengele mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa kwenye kipindi hiki pendwa cha Shtuka. Lakini leo kubwa tunakuhoji, ni kweli kwamba kumpa kipaumbele mtoto wa kike kumechangia kwa namna moja kurudisha nyuma maendeleo ya mtoto wa kiume? Ni kweli kwamba kumpa kipaumbele mtoto wa kike kumepelekea au kumechangia kwa namna moja au nyingine kurudisha nyuma maendeleo ya mtoto wa kiume? Unaweza kushiriki na sisi katika mjadala huo kwa kutuandikia maoni yako kupitia nambari ya simu inayopita chini ya runinga yako, lakini vile vile kupitia katika ukurasa wetu wa Instagram tunafahamika kwa jina la Dodoma_TV. Karibu sana, mimi naitwa Zania Miraji Kweka na huko mitandaoni nipate kwa jina la Zania Kweka, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Niko na balozi mwenzangu hapa wa kujitolea.
Habari za asubuhi kwanza.
Ni njema, niko salama.
Wajiona jina hali? Una mtoto wa kike na wa kiume kwanza?
Ndio.
Malezi yao pale katika mizani. Yupi 50, 50 au 60 kwa 70 au 30 kwa 70?
Wote sawa.
Wote sawa. Yote haya tutajua hapa tukija kurejea. Mimi naitwa Leonard Mwacha kwenye mitandao ya kijamii Instagram ni kama Shombo la Taifa, TikTok Shombo la Taifa. Ubalozi naanzia humu ndani mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Tukiwasha moto humu ndani jamani, auishi hapa hapa. Kumbuka naye pia ni balozi nambari 1. Na lile ambalo tunajadili leo ni kutokana na vitu ambavyo tumeviona sasa hivi vinatokea. Ni kama vile yani ulimwengu wa watoto wa kiume umesahaulika fulani hivi. Japo sisi hatujui kama ni ukweli au ni uongo, atakayethibitisha hili ni nyie ambao mnatazama na kusikiliza na kuchangia maoni yako kupitia namba ya simu inayopita chini ya runinga ya kwako. Ni Jumamosi nyingine tena ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kukutana tena hapa mabalozi. Kila uchao mabalozi wanaongezeka. Jana tulikuwa na mabalozi, leo tutakutana na mabalozi na kesho kutwa pia tutaungana na mabalozi. Kumbuka hapo hapo ulipo unaweza ukaanza harakati zako taratibu. Ukiona ukatili wa mtoto, wa mtu mzima, wa nani, unapaza sauti, unazungumza, usikae kimya, yani usishadadie ukatili wa jirani kana kwamba wewe mwenyewe haukuhusu. Kumbuka pia kama leo akifanywa vile basi nao utakuja kuwa na mtoto akafanywa vile bila kufahamu kwamba mbona kama nilikaa kimya ili likanikuta. Balozi uanzie katika nafsi yako, roho yako, lakini utoke nje kwa majirani zako na kwa watoto wako na kwa familia yako. Karibu sana kwenye Shtuka, mwendo wa kushtuana hapa.
Sawa, na wakati tunakushtua basi tunakuambia shiriki na sisi kwa maoni ili uweze kuwa sehemu ya Shtuka kwa kutuandikia maoni yako kupitia nambari ya simu inayopita chini ya runinga yako ni 0742 60 60 93. Lakini pia unaweza kushiriki na sisi kupitia mtandao wetu wa Instagram, tunafahamika kwa jina la Dodoma_TV. Na shtuka kama zilikupita basi mbili tatu, au kuna shtuka ambayo wewe kuweza kuifuatilia, unaweza kutufuatilia pale YouTube, tunafahamika kwa jina la Dodoma TV. Ukiingia pale utaendelea kufuatilia vipindi vingine vya Shtuka ambavyo kwa namna moja au nyingine labda vilikupita, ulikuwa na majukumu, ulijisahau, Basi endelea kutufuatilia huko YouTube pia utaweza kupata mambo mazuri sana. Kumbuka Dodoma TV unaweza kuipata kupitia Star Times channel namba 113, lakini vile vile kupitia Dodoma Cable channel namba 102 na Maneno Cable channel namba 18. Usisahau, mimi huwa nasema hata ukiwa na simu yako ya kiganjani bado unaweza kuendelea kuitazama Dodoma TV. Unaweza kuingia pale Google ukaandika goliveafrica.media na hapo utaweza kuitazama pia Dodoma TV. Dodoma TV Chili Hamonga. Shtuka ndio kipindi ambacho kiko hewani kwa sasa hivi, na Leonard anakwenda kufungua kifundo chetu. Tujue kwamba kwenye kifundo leo kumewekwa ujumbe gani na ni kwa nini pia.
Kifundo cha leo ni surprise kwa sababu Jumamosi iliyopita sikuwepo. Sema yeye kakiandika alafu kafunga. Tuseme nafungua hapa. Inawezekana kanisema au kasema nani tutajua.
Usemwa na nini mwacha we?
Mimi na kila kitu ndio maana wananisema. Mimi si balozi. Kwenye siku ya leo kifundo chetu kimeandikwa au kinasema au kina ujumbe huu hapa. Watoto ni malezi. Watoto ni malezi. Sio mtoto.
Watoto
Watoto. Maana yake hapa tunazungumzia wa kike na wa kiume.
na wa kiume. Watoto ni malezi. Hapo ni watoto wote, jinsia ya kike na kiume.
Wawili.
Sasa basi
Vipi, mbona kidogo kama pressure inataka kupanda hivi?
najaribu kusema kwa nini watoto ni malezi.
Ah.
Na najaribu pia kurejea, kuna mikasa mingi ambayo inatokea kwenye jamii ambayo inahusishwa sana na malezi.
Ndio.
Wiki iliyopita hapa tulijadili kuhusiana na wazazi kujisahau kwenye malezi kwa namna moja au nyingine. Malezi yameachwa kwa mwalimu, malezi yameachwa kwa dada wa kazi nyumbani. Wiki iliyopita mjadala ulikuwa ni mzito sana hapo. Na tukaona kweli kuna wazazi wengi hawajui malezi ya watoto.
Yaani hata hajui kumlea mtoto manake.
Wataalamu walizungumza hapa.
Hawajui.
Wakasema imewalazimu sasa hivi wafundishe elimu ya malezi kwa sababu wazazi walio wengi hawajui malezi ya watoto.
Ni kwamba hawana muda au hawajui kabisa malezi ya watoto ni kitu gani.
Yaani kuna mtu namna ambavyo anamlea mtoto anahisi akimlea kwa mfumo huo ni sahihi, lakini kuna vitu ambavyo anasahau kwamba kwa mfumo anaomlea mtoto wake inampeleka tena kwenye hatari nyingine kubwa zaidi. Lakini yeye anaona kwamba anashiriki katika nafasi yake ya malezi.
Na ukimwangalia vizuri kabisa, mimi mwanangu namlea vizuri mimi katika misingi hii, hii na hii. Bila kusahau kuna msingi mmoja ukiuacha, misingi mingine inakuwa kama haina uzito.
Na wapi basi ambapo wataalamu walisema ni mfumo mbaya? Walisema kuna mzazi ambaye anahisi mtoto akimuogopa anaona kabisa kwamba chochote nitakachoamua atakifanya, sawa? Lakini anasahau kwamba kumbe mtoto tu anamuogopa pale ndani. Huko nje akitoka mtoto anafanya mambo mengine makubwa zaidi. Na kwa mtoto vile kumuogopa pia kuna mambo mtoto anaogopa kuja kumshirikisha, kwa sababu mwisho wa siku mzazi ni mkali, na mtoto akija kabla hata hajaongea, kuna jicho fulani mzazi akimwangalia mtoto ameshajua kabisa kwamba huyu sio rafiki na mimi na wala siwezi kumueleza.
Hapo hapo zamani tunapozungumzia, ndio maana tukasema watoto ni malezi, tukimaanisha kwamba zamani na hata sasa hivi kidogo tumeona ulinzi mkali sana ukielekezwa kwa watoto wa kike. Malezi ya uoga kama unavyosema yameelekezwa kwa mtoto wa kike. Yaani kuna namna fulani watoto wa kike walichukuliwa kimalezi kwamba yani wanafundishwa kabisa 1 2 3. Huyu wa kiume wanamchukulia kama kidume fulani hivi ambaye yani anaweza akahaso peke yake. Umeona eh?
Tutakuja kujua huko baadaye.
Lakini huyu wa kike yani kuna kauzia fulani wanamtengenezea. Na kwenye ukali hapo tulipozungumza, ndio maana sasa hivi hata tunapoona watoto wa kiume mara nyingi sasa kama wanashambuliwa sana na masuala ya ukatili, hususan masuala ya unajisi zania, hawazungumzi na wazazi. Yaani mtoto anaona, yani wakati mwingine mwalimu anakuwa wa kwanza kugundua kuliko mzazi. Wakati mzazi ndo anamuogesha, anamfulia nguo, anamlisha wakati mwingine chakula, ndio anajua amelala wapi, amamkia wapi, analala saa ngapi, anamka saa ngapi. Vyote hivyo mzazi anafahamu. Ana mazingira mengi na muda mwingi kukaa na mtoto, lakini mwalimu ambaye anakaa naye pale shuleni ndio anagundua, mbona huyu mtoto tembea yake inanipa mashaka?
Mm. Mm-hmm.
Lakini mzazi hawezi kugundua kwa sababu hata ule ukaribu na mtoto kama ulivyosema, ukali ule, anaona sasa nikimwambia baba hapa moja, si anaondoka na shingo yangu.
Mm.
Kwa anaona ni bora aende kwa mwalimu au kwa sehemu nyingine.
Na sasa katika malezi hayo hayo kuna malezi ambayo pia katika jamii hayatakiwi. Kuna yale malezi ya kumkumbatia mtoto. Unaambiwa mtoto kafanya hiki, hapana. Unaambiwa mtoto wako ni mhalifu, hapana, sio mtoto wako.
Haiwezekani.
Unaambiwa mtoto wako shuleni anafanya hiki, hapana.
Hapana. Na hata ukiitwa shuleni uendi.
Walimu mnamsingizia mtoto wangu, labda ni mtoto mwingine anafanya. Mtoto wako kachapwa shuleni, unakwenda mbio mbio, mwalimu, kwa nini umemchapa mtoto wangu? Sitaki mtoto wangu achapwe. Walimu wanakutana na hayo shombo. Ni mengi, ni mengi, ni mengi. Mzazi anaenda amecharuka, kwa nini umemchapa mtoto wangu? Sitaki mtoto wangu achapwe, hata akikosea niambie mimi mama yake au niambie mimi babake.
Mama yake mbona mwenyewe umchapi sasa? Sasa mbona wewe umchapi?
Sasa matokeo yake kinachotokea, labda walimu wanaamua kwamba huyu mtoto atakifanya kosa lolote, tumwache, badala yake wanakuwa ni wanamuita mzazi, kuna kosa hili.
Tumwache. 1 2 3.
Hataki.
Mkaejenge nyumbani.
Hataki. Hataki. Majirani saa nyingine wanakuja na kuambia mtoto wako anafanya vitu hivi, mkanye, kaa naye. Hapana, mtoto hafanyi.
Yaani kwa hiyo maana yake kila kitu yeye anakataa.
Anakataa kwa sababu yeye mwisho wa siku anamwamini mtoto wake kupita kiasi na anaamini kwamba malezi anayompatia yanajitosheleza. Kwa hiyo hataki kusikia kitu chochote ambacho ni negative kutoka kwa mtoto wake.
Sasa si mwana kulifani mwana kuligeti huyo.
Yametokea kutokea watu wengi katika haya ambayo kwamba tunamkumbatia mtoto, hatutaki kuamini kwamba mtoto wangu anaweza kukosea. Yaani sitaki kukubali kwamba kakosea. Kwa hiyo haya yamepelekea baadhi ya watoto kujikuta wakiendelea kufanya mambo ambayo hayafai, mengine ni uhalifu kabisa wanafanya kwa sababu mzazi anaendelea kumkumbatia na mzazi hayuko tayari kumkanya kwa sababu haamini kabisa kwamba mtoto wake ametenda kosa.
Kwa naomba mwanao jamani ni panyarodi. Mwanangu hataki.
Hataki.
Mwanao jamani ni kibaka, hataki.
Mtoto wangu hawezi kuwa panyarodi. Mtoto wangu ana shida gani? Hapa nyumbani anapata kila kitu. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Mnanionea tu wivu, mnamuonea wivu mtoto wangu. Haya yamepelekea watoto wengi sana pia kuharibika.
Na wakati mwingine Zania, kuna wakati tusipepese macho katika hili. Kuna wakati haya mambo huwa yanasababishaga vifo.
Ndio yanatokea makubwa.
Kifo kabisa.
Yakishatokea yale makubwa ndio mzazi anasema ningejua na ningejua, ningejua huja katika wakati ambao tayari ni mbaya, mambo yote yameshaharibika.
Lakini si uliambiwa? Wakati mwingine inatokea kwa sababu bado wazazi hawana muda angalau hata wa kushtukiza mtoto yuko wapi. Zania kwa mfano, unatoka nyumbani saa 11, unarudi saa 2 ya usiku. Ukilala moja kwa moja unaingia chumbani. Hujui kama Juma amelala, Asha amerudi, Mwajuma naye kalala, au Leonard naye kalala. Yaani kuna ile kuchunguza mwanao, kujua sasa hivi mwanangu yuko wapi na anafanya nini. Weka hata ulinzi wa doria. Usiku wa manane mjifanye mshtuka tu usingizini. Mwanangu yupo ndani amelala, nenda kaunge chumbani. Wengi hawafanyi hivyo. Ndio maana shangaa, bwana mtoto wako akakutwa huko saa 11 asubuhi.
Unashangaa.
Jamani, si saa 2 usiku tulikula naye chakula cha jioni hapa, tukaagana mama usiku mwema, baba usiku mwema, tumeenda kulala. Saa 11 mwanangu yupi?
Yeah. Ndio huyo huyo.
Njoo uje uone. Huyo huyo tuliokuambia siku zote.
Huyo huyo unayemjua wewe ndo mwanao.
Gonga chumbani, unakuta neti imechomekwa vizuri, katikati pale kuna magodoro, si mito imewekwa kama mtu kalala. Fungua hamna kitu. Nenda kule ndo mwanao. Na uliambiwa kwa kataa.
Sawa, mtoto ni malezi jamani. Tukachagizwa kidogo na igizo fupi, alafu tutarejea hapa punde.
Naitwa Ndaza, napatikana Majengo Sokoni, natazama kipindi cha Shtuka Dodoma TV.
Naitwa Ashok, napatikana Majengo. Natazama kipindi cha Shtuka kila Jumamosi asubuhi.
Naitwa Amy from Majengo Sokoni, natizama Shtuka ndani ya Dodoma TV kila siku ya Jumamosi.
Naitwa Ndaza, napatikana Majengo Sokoni, natazama kipindi cha Shtuka Dodoma TV.
Naitwa Ashok, napatikana Majengo. Natazama kipindi cha Shtuka kila Jumamosi asubuhi.
Naitwa Emi from Majengo Sokoni, natizama Shtuka ndani ya Dodoma TV kila siku ya Jumamosi.
Vipi?
Huyo amebakwa.
Umefuata utaratibu? Umekuja na karatasi ya polisi?